Masuala ya analogi na dijitali, mtazamaji, uamuzi wa hapo jana katika mahakama ya rufaa uliwapa afueni wananchi ambao walikuwa wamefinywa na gharama ya mitambo hiyo. Hata hivyo, anavyoripoti mwanahabari Frank Otieno, wapo ambao wanaofanya juhudi za kununua televisheni ambazo ni mfumo wa dijitali, ilhali kuna wengine kama ilivyo ada yao wanaosubiri hadi siku 45 zikamilike ndiposa wafanye maamuzi hayo.
Mahakama ya rufaa ilitoa uamuzi jana, uamuzi wa kumruhusu mtazamaji wa televisheni kwa njia ya analogi kuendelea kupokea picha bila tatizo. Hata hivyo, inavyojiri ni kwamba kufikia sasa wapo wasioelewa dijitali ni nini na wanachopaswa kufanya ni nini. Joseph Mariwa, mhandisi katika kituo cha KTN, anaeleza zaidi.
What you will be required to do is the current aerial that you're using to receive your UHF channels, the analog channels, you will now come and connect it to the aerial input. It has got an aerial input. You will connect it there, and then you will now take the video audio cables that you normally use to connect to your TV video input. Yeah. From then on, now you will now use the remote. Then now you will be able to automatically tune all the free-to-air channels which are there.
Tunapoingia kwenye duka hili hapa Nairobi, wananchi hawa wanachangamkia televisheni za dijitali. Wanafahamu fika kuwa chochote chaweza kutokea baada ya siku 45 zilizotolewa jana na mahakama.
Nilipata wakati nikakuja nikanunua ile digital set box and then ili niweze kutransmit me from analog to digital. Yes.
I got interested in some programs like e-entertainment. Yeah, that's when I bought.
Kabla after February zitakuwa shazima, so inabidi sikuwa nimejipanga, saizi ndio najipanga nitafute hiyo sijui anahitaji hata nimesa.
Almost we are receiving quite of numbers, and almost they're all going for the digital TVs, and they're happy with that because they don't want to purchase for the decoder.
Na hizo set top box jana tuliziuza, lakini wakati mahakama ilitangaza, kuna customer mmoja alikuwa hapa anatestiwa hiyo, tukamweleza kwamba serikali imetupatia another 46 days. Huyo mama aliwacha hiyo decoder hapo na akakimbia.
Kinachowakanganya baadhi ya wananchi ni jinsi ya kutofautisha televisheni ya dijitali na isiyo dijitali.
Ukinunua digital TV, you are able to receive digital stations without paying. Unaona? Sasa hiyo ndio uzuri ya kwamba ya digital TV.
Mtazamaji, kama tunavyong'amua ndani ya duka hili ambalo ni duka mojawapo ya maduka yanayouza runinga, tunaambiwa kwamba runinga kama hii ni runinga ambayo haihitaji kile kidubuasha cha dijitali. Hivyo basi wananchi ambao huenda ikawa na changamoto ya kupata vidubuasha hivyo wanaweza wakachukua mkondo huu wa kununua runinga kama hii ambayo iko na dijitali ndani yake, lakini wale ambao wanaweza basi wanaweza kufanya hivyo hivyo. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.